Wakati mwingine tena katika habari za michezo, mastori ya michezo ambayo yana make headline sana kwa sasa hivi. Mbele ya kamera si mwingine ni mwananchi Kibeshe Mudi mwenyewe. Kibeshe, vipi bwana?
Bwana fresh, mambo vipi?
Poa kama kawaida.
Kama kawaida.
Wanakuambia sasa hivi kila unavyoiangalia Yanga wanaona majina ya mastaa wakubwa kabisa kwenda kuichezea Yanga katika msimu mpya 2023-24.
Kwanza jambo la kwanza mshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku leo tumeamka salama. Mimi pamoja na wewe. Kwa haina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na ni kweli sasa hivi ni dirisha la usajili kubwa, maana yake ni kipindi cha kusajili timu nyingi mbalimbali za na tetesi za kusajili. Siku ya jana tumempokea jana Simkude, lakini juzi tumempokea beki Kitasa kutoka Uganda. Ni jambo la heri. Yeah.
Moja kati ya taarifa ambayo pia imepata ku make headline sana ni mwamba wa Lusaka Triple C, chuma hicho. Inaelezwa ya kwamba mkataba wake na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club umetamatika na sasa hivi inaelezwa ya kwamba huenda tukamuona Jangwani mwamba wa Lusaka. Na nimeona leo Haji Sunday Manara amemposti kwenye peji yake ya Instagram akiwa anamfutafuta kiatu na sifa nyingi mno kwa Clatous Chota Chama kujiunga katika timu ya wananchi.
Jambo la kwanza, hii ni habari njema kwetu sisi wananchi na wanayanga kwa ujumla, mashabiki na wanachama. Ujaji wa Clatous Chama akija ndani ya kikosi cha Yanga anakuja kutuongezea thamani na anakuja kutuongezea pia chachu au kutuongezea nguvu ya kuhakikisha tunaenda kuikabili mashindano ya klabu bingwa msimu wa 2023 2024. Na kitu kingine, Simba sasa hivi hawana pesa ya kumlipa Clatous Chama, na ikumbuke kwamba mkataba wake ulioisha na wanamsimbazi hao umekuwa na mlolongo mwingi, yani ulipaji wa mshahara. Hata kama mshahara utakiwa ulipo tarehe 25, wanalipa mpaka tarehe 30, wanalipa mpaka tarehe 5 mwezi unaofuata. Mshahara utakiwa ulipo tarehe 30, wanasumbuana mpaka inafika tarehe 10 au nusu mwezi tena. Kwa hiyo kitu ambacho Clatous Chama hakupendezwa nacho. Alikuwa tu anavumilia kwa sababu Simba wamempa thamani sana Clatous Chama, yani wanaona kama ndo mfalme kwao, mashabiki mpaka viongozi. Kwa hiyo mkataba wake ulipoisha, ameona basi ngoja angalie changamoto nyingine. Changamoto nyingine wapi? Ni kwa wananchi. Na hata kama ungekuwa ni wewe ni mchezaji, angalia miaka karibia 4 wanaisha robo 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 robo, inakuwaje? Kwa hiyo sisi safari hii tumefika mpaka nusu, tumefika mpaka fainali, tumevaa medali za kimataifa. Kwa hiyo kitu kama kila lazima Chama ashawishike, na kuna ushawishi mkubwa sana na uwezekano mkubwa kuja ndani ya Yanga ni upo, na kama sisi wananchi tutampokea kwa mikono miwili. Yeah.
Unamuona Chama kuja kufanya vizuri katika timu ya wananchi kama ambavyo inaelezwa kama ikitimia?
Clatous Chama akija ndani ya Yanga, kwa sababu unajua Yanga sasa hivi imekamilika na atakapokuja atafanya vizuri zaidi. Sasa hivi kikosi cha Simba ukimtoa Chama hakuna mchezaji mwingine ambaye atakufanya vizuri hususan katika eneo analocheza yeye. Lakini akija Yanga manake atakutana wenzake wenye quality kama yeye na atakuja kufanya vizuri zaidi. Na kama ikitokea Fiston Mayele akabaki na kuendelea na msimu unaofuata 2023 2024, basi ujue Fiston Mayele mpaka msimu unaisha na mimi atakuwa na goli 180 mpaka 200 kwa sababu ya uwezo wa Chama, assist zake na uwezo wake wa kupambana uwanjani. Kwa hiyo mimi naona Chama anakuja kutupa nguvu kubwa zaidi. Yeah.
Haji Manara alivyomposti kwenye peji yake ya Instagram, kuna vitu ameviweka chombeza kuonyesha kwamba kama alipokuwa Simba mambo yalikuwa haendi vizuri kwake, lakini na kuonyesha kama kuna uwezekano wa Chama kuondoka vibaya katika timu ya Simba kwa kile ambacho Manara amekiweka.
Unajua Haji Manara hapo kuna vitu viwili. Jambo la kwanza anatujuza sisi wananchi bwana, tukae attention kumpokea Clatous Chama. Jambo la pili anawachoma anachoma upande wa pili, yani tuseme anarusha jiwe gizani na anawajuza, na kiuhalisia ni hivyo kwamba Clatous Chama mkataba wake unaisha ukingoni, amepitia manyanyaso mengi sana ya mshahara. Na Haji Manara ni watu ambao wenye jicho la tatu, yani kuona kitu gani kinaendelea, yani watu wenye information.
Au sio bwana? Tusingesema watu wa serikalini, ningesema kwamba ni kama kachero fulani, anasa vitu fulani. Kwa hiyo ipo, sio swala la kupingwa. Ndio maana nasema kwamba Chama amekuwa mvumilivu kwa sababu tu alikuwa anapewa heshima kubwa sana, lakini kiuhalisia walikuwa wanasuasua katika malipo ya kumlipa yule bwana. Kwa hiyo hiyo sio kwamba kitu cha mficho, kwamba ni kweli anapitia changamoto nyingi sana, na ndio maana anaamua kuja kwa wananchi, kuja kufurahi na sisi. Yeah.
Kwa wananchi mmeridhika kabisa, mnamhitaji mwamba wa Lusaka.
Aisee, mimi akija nampokea kwa mikono yangu hii miwili, namkaribisha, karibu sana fundi wa mpira.
Lakini mlikuwa mnamsema kuna kipindi mlikuwa mnamsema sana, sijui kama umri, sijui hana kasi uwanjani. Wananchi mlikuwa mnashiriki sana kumsema Chama kipindi akiwa anakiwasha Simba.
Kwenye ukweli unazungumza ukweli, kwenye kitu ambacho cha kuzungumza uongo unazungumza uongo. Na ndio maana hata mimi tukitaka tuzungumze mpira fact tunaongea fact. Ukitaka tuzungumze ushabiki tunaongea ushabiki. Kiuhalisia Clatous Chama hakuna aliyomsema vibaya. Inaeleweka kabisa Clatous Chama uwezo wake ni mkubwa sana East Africa yote. Kwa hiyo sidhani kama kuna mtu yote ambaye ilitokea akamsema vibaya, na kama ilitokeza ni maneno ya kiushabiki kwamba bwana huyu fulani, lakini uhalisia kwamba kazi yake inaonekana kwenye picha anapocheza. Kwa hiyo Chama akija ndani ya Yanga, au sio? Kweli mpira wake muda ni wa slow sana. Kwa hiyo kuna mechi atakuwa ni mtu kwamba mechi gani yeye anaamua na mechi gani zitakuwa zimfai. Kwa hiyo sisi hiyo ni must, kwa sababu ukiangalia namba zilizocheza pale kati wapo viungo wengi sana.
Kwa hiyo kuna mechi atakuwa hachezi.
Kwa hiyo sio kwamba kila mechi atapangwa, kwa sababu sasa hivi ukiongelea Yanga ni Yanga imekamilika, panda mti kata mti. Yeah.
Wanakuambia Yanga wanavyoiona mwaka huu, wanaona kama Yanga kama wanaokota okota hivi wachezaji. Yaani kuna wachezaji ambao wanachukuliwa ambao lakini mashabiki wa Yanga wenyewe hawaridhiki na huo usajili ambao unafanywa na klabu yao. Yaani kama wanaokota okota hivi, mara huyo amechukua Singida Big Stars Kibabage, mara amechukua Mkude, wanakuambia babu. Leo hii wanamtaka Chama. Wanakuambia mbona kama tu leo usajili wa Yanga msimu huu.
Nickson Kibabage ni bonge moja la usajili ambaye hakuna mwananchi yote ambaye alitegemea kama tutakuja kupata beki bora kama yule. Tukija kwa Clatous Chama hajaokotwa au hatujaokota, lakini kiuhalisia kwamba shida inapokuja ni kitu kimoja tu kwamba namba yani nafasi yake bado tunao watu kama wale na zaidi ya Jonas Mkude. Ndio shida iko hapo. Ukiangalia performance ya Mudathir Yahya, Sure Boy pale kati, kwa hiyo mimi sikuona tena haja ya kuongeza tena kiungo mwingine kama Jonas Mkude pale katikati. Kwa hiyo ukiongelea kwa okota okota, wananchi si hatuokoti, labda timu nyingine huko.
Eti Chama akija pale Yanga atabadilishwa namba, eti ile ndio namba 6 ambayo inakuja kubadilishwa kama ambavyo inaelezwa, eti Chama anakuja Simba tumemuona anavaa 11 pale, eti akija pale itabadilishwa itakuwa 6, ndio hiyo ambayo inazungumzwa sana.
I say mimi
Eti hiyo ndio itawaumiza wana Simba.
nisikilize kwanza. Clatous Chama akija kuvaa namba 6 nitafurahi mimi na wananchi wote kiujumla. Lakini namba 6 akija kuvaa Mkude, ni tatizo linaanzia hapo. Kwa hiyo Clatous Chama kuvaa namba 6 hatuna tatizo. Ila ile namba 6 ambayo kunazungumzwa kwamba mwezi wa Ramadhani alibaki peke yake, wenzake wameenda kufuturu nje, kurudi afu timu ya mtu ambaye amebaki peke yake uwanjani inaongoza goli moja, afu ndawe Mkude, ni kitu ambacho tena itakuwa tena kitaleta mtafaruku fulani hivi, kiuhalisia italeta mtafaruku. Kwa hiyo namba 6 akivaa Chama hatuna mashaka na tutafurahi na tutaenjoy sana. Ya namba 6 akivaa Jonas Mkude, hiyo wametukosea heshima sana sisi wananchi na klabu yetu ya Yanga.
Ila usajili wenu umekuwa changamoto sana mwananchi.
Hamna changamoto ambayo
Yaani huruma huruma, yaani inaonekana kama kuna wachezaji ambao mnawachukua lakini wabeiche sana, kama yule beki ambaye ametokea Sivira yule ya Uganda. Kama ile bana beiche sana rafiki yangu. Kama wananchi mpunga umekata hivi.
I say Gift unasema beki la kuokota okota ndugu yangu.
Sasa nakwambia eti nyie eti nakwambia nyie mliangalia sura.
Gift,
Ame kisa beki mkaangalia sura, kisa ana sura ngumu mkaona huyu eti uwanjani atakuwa mgumu kama sura yake.
nisikilize kwanza. Nisikilize kwanza. Yule beki unajua mchezaji yote anaposajiliwa kwanza unatazama umefanya kitu gani timu ulizochezea. Hatuangalii sura, japokuwa na sura yule bwana kiukweli ana sura ya kikatili sana. Yaani akikutazama ati wewe mwenyewe unaachia mpira, unapiga mpira nje. Kwa hiyo ni beki moja katili sana. Yaani katili, sura yake inaonyesha kweli ni katili, pia ni katili ndani ya uwanja, yani kwamba akiona striker kavaa heleni, yani striker wewe striker eti unataka wewe unataka ukafunge magoli umpite Gift, umevaa heleni kwanza anakucheka kwanza. Yaani sehemu ambayo yeye utamwona yeye anatabasamu.
Hamna sehemu nyingine ambayo anatabasamu. Yule jamani beki wa kazi kweli kweli. Kwa hiyo usajili wa Gift hatujaokota mzee. Angalia mambo makubwa sana ameyafanya kule Sevilla. Mpaka sisi wananchi tumeshashika kwenda kumchukua. Alafu na pesa yake nikikutajia tuliyomsajilia. I say sidhani kama kuna timu imesajili beki bora katika ligi kuu ya Tanzania bara kama tulivyosajili sisi Yanga kwa ule Gift.
Acha masiala mwananchi.
Niamini. Kwa hiyo maneno
Wewe hujamuona kuna beki pale mnyama akamchukua kwambia ni MVP kwenye ligi yao alikotokea. Wanakwambia ule usajili bora ambao mpaka sasa hivi unatikisa ni beki ambaye ametua Msimbazi.
ujue MVP walipomtoa yule bwana, ligi yao ni dhaifu. Umesikia? Hakuna mikiki mikiki kama huko Bongo. Kwa hiyo kule kwa MVP
Mikiki mikiki kama Bongo au kama Uganda ambapo Yanga ameenda kumchukua.
sikiliza kwanza basi, tuseme kama Uganda au kama Bongo, hizo ni ligi bora, lakini walipomchukua ukumbuke na sisi tulimchukua Sapong akiwa MVP, ana magoli 16, ana assist 8, lakini akaja Dar es Salaam kutumikia wananchi, hakuonyesha maajabu. Lakini kumbe tukafuatilia, kumbe kwamba kule ligi yao sio komavu kama ligi nyingine. Kwa hiyo na wao wamemchukua yule pale kama MVP, lakini watakuja kujuta mwisho wa siku.
Watakuja kujua.
Tuza maneno yangu haya.
Tubadilishe story.